Hivi Gwiji, katika maisha yako ushawahi kuachika, kuachwa na mwanamke?
Kuachika.
Eh.
Mi kuhusu kuachika bwana, mi nimeachika sana, nimeachika sana.
Mm.
Ila bahati nzuri mi siachikagi na mademu makwasukwasu.
Mm.
Mi wanaoniacha wengi ni pisikali. Ila karoho kananiuma.
Kwa nini?
Siku hizi na penyewe eti tunalinga, ukikutana nato barabarani tunajishaua kwa sababu tu siku hizi tumeanza kusuka vizuri, tunapendeza, tunasahau ya kwamba nilikuwa natuita ghetto usiku naturudisha kwao saa 11 majirani kabla hawajaamka.
Mm.
Umenielewa? Ila kitu ambacho wanabidi washukuru maex wangu mimi, washukuru na mshukuru Mungu wao sana, kwa sababu bahati mbaya na kila wakati nakutana na waganga matapeli.
Mm. Mm. Waganga matapeli?
Ya, bila hivyo tungekula sahani moja, nakwambia jeuri ingewaisha.
Eh. Kwa nini?
Wewe waganga ni waongo, wananidanganya danganya tu mimi. Na mimi lengo langu jue ni nini?
Mm. Mm.
Kwenda kwa waganga wote hao ili maisha yao yayumbe.
Mm.
Sasa bahati mbaya sijui waganga hawa ni wa kidigitali, maanake kila mganga nikienda sifanikiwi, kila mganga nikienda sifanikiwi.
Mm. Mm.
Kwa hao maex wangu hawa waache waendelee kuniumiza kamoyo, kwa sababu si wana si ndio hivyo, kila mganga waganga matapeli.
Waganga wanakudanganya?
Yaani wewe na acha tu. Acha, yaani roho inaniuma mimi. Nashukuru Mungu sana. Yaani kwa kweli sijui tumeanza kusali tule tu ex twangu, sijui tumeanza kusali au ndo tu mimi bahati mbaya nakutana na waganga matapeli.
Mm. Itakuwa tu una bahati mbaya.
Wetu wache, ila ipo siku tu, ipo siku.
Utafanikisha.
Lakini tule tu ex twangu mimi uzuri wake ni tuzuri.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.